Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kawaida mimi nikiona kitu kizuri huwa napenda kukifuatilia ili yajulikane yale ambayo mimi siyafahamu, lakini kwa njia hii ya media na wengine wafahamu. Sasa iko hivi, mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025 pale kwenye ukumbi wa Masiti Grand kulikuwa na mashindano ya uhifadhi wa Quran na mambo mengi tu yalijitokeza. Mojawapo ya yaliyojiri ni vijana na watoto wakisoma Quran, hotuba ya mgeni rasmi na mambo kadha ya kuvutia. Mojawapo ya mambo yaliyonivutia ni tukio la mgeni rasmi, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Dr. Selemani Said Jafo kuomba mshiriki mmoja wa juzuu 28 asome aya kadhaa za Surat Hashir. Hilo halikuwa jambo kubwa sana, bali mshiriki huyo aliposoma aya alizotakiwa ndipo ukumbi mzima ukagundua kuwa kumbe haukuwa umemsikiliza vizuri mshiriki huyo. Mshiriki huyo ni Hassan Salim kutoka Madrasat Darul Ulumi. Kwani kusoma ni maajabu basi? Hapana, bali kilichofuata ni kitu ambacho hakikutegemewa na wengi. Dakika chache za Hassan jukwaani ziliwafanya watu wajue kuwa Dr. Jafo ana macho ya kubaini yaliyojificha. Naam, Hassan amejaliwa sauti nzuri ya kuvutia na ndicho Mheshimiwa Waziri alichokipenda.
Nitaomba baadaye wakati majaji wakishamaliza kusoma matokeo. Hii naliomba ombi hili kabla sijasoma hotuba yangu. Watapomaliza kusoma matokeo, nitaomba mwanafunzi mmoja atusomee aya ya 18 mpaka ya 24 ya surati Hashr. Na huyu nimemchagua ni mwanafunzi Hassan Salim kwa niaba ya wanafunzi wengine wote. Kwa niaba ya wanafunzi wengine wote nitaomba baadaye, baada ya majaji wakisha nani, atusomee surati Hashri aya ya 18 mpaka aya ya 24, kwa sababu kuna jambo la makusudio ya hichi tunachokifanya hapa. Na mimi nimeona wote hawa ni wazuri sana, lakini nikachagua mmoja awakilishe wenzake wote, lakini hilo litafanyika baada ya matokeo.
Hebu tazama namna Hassan Salim alivyosoma na kilichotokea wakati akisoma na baada ya kumaliza kusoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم.
Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Masha Allah.
Takbir! Bwana.
Hii ndio hikma ya mgeni rasmi Daktari Selemani Jafo.
Unajua
Bila shaka naona mnakiona hichi ambacho kinachoendelea.
takbir!
Allahu Akbar, Masha Allah.
Unajua mambo ya Waislamu yamekuja Iringa.
Naam.
Yaani hiyo ndio raha ya kualika wageni kutoka huko huko kwenye
Hii ndio raha ya Quran pia.
takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Takbir! Kusanya mzigo wako taratibu.
Tarat, Masha Allah.
Hapa najua Mheshimiwa Jafo ameguswa.
Ndio. Naam. Ndio. Kwa hisia ndio.
Nikianza kutafsiri hapa tutaswali la asiri kwa dhuhuri. Lakini jua tu kwamba hawafanani wanaojua na wasiojua.
Sodakta hawafanani.
Hawafanani hata kidogo.
Ndio.
Itakuwa labda urefu wamelingana, lakini mambo mengi wametofautiana.
Ndio. Naam.
Jazakallahu khairi kwa fikra hiyo ambayo naamini mdogo wetu naye atarudi nyumbani vizuri.
Ndio. Naam.
Ndiyo, Hassan akazoa mapesa lukuki na kuondoka nayo kuelekea nyumbani anakoishi. Unadhani hadithi yangu imeishia hapo? Hapana, siwezi kumaliza kirahisi namna hii hadithi hii ya kusisimua. Kiguu na njia nimemtafuta Hassan mpaka mahali anakoishi ili nijue mengine ambayo bila shaka ni wachache wanaoyafahamu. Hassan anaishi hapa na nimebahatika kuzungumza naye ili tufahamu mengi kumhusu. Safari ya Hassan kimasomo si rahisi, kwani ametembea mikoa kadhaa kuitafuta elimu, lengo kuishi jirani na Mola wake, na alhamdulillahi amefanikiwa. Ingawa safari yake inaendelea na anatushawishi tujifunze Quran hata katika umri mkubwa. Kwa kifupi, anatutaka tusikate tamaa katika kutafuta elimu.
Naitwa Hassan Salum Ali, ni mzaliwa wa kijiji cha Nang'ondo, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi. Nimezaliwa katika kijiji kile na nimesoma pale mpaka elimu ya msingi. Lakini elimu yangu ya kuanza kutafuta dini ni baada ya kumaliza elimu ya msingi, nikasafiri nikaenda Dar es Salaam. Pale nikakaa kama mwezi mmoja katika chuo kimoja, lakini nikatoka nikaenda Pwani nikakaa katika muda mwaka mmoja na miezi kama mitatu. Lakini baada ya kumaliza kule Pwani, tulikuwa tunasoma Qur'ani kwa kuangalia. Baada ya hapo nikatoka nikaenda Tanga kwa ajili ya kwenda kuhifadhi. Kule Tanga ndiyo nimehifadhi Qur'ani yangu kamili. Na nimetumia miaka miwili katika kuhifadhi Qur'an. Kisha baada ya hapo mwaka 2020 ndiyo nikaja kujiunga na chuo cha Markaz Darul Ulumi. Kulikuwa na misukosuko, changamoto za familia zetu za Kiafrika zinajulikana. Kipato nakuta ni changamoto, kwa hiyo nilikuwa nasoma kwa tabu. Lakini baada ya hapo mimi nilikuwa napenda sana kusoma kule katika elimu ile ya sekula. Lakini mzazi wangu yeye alikuwa hapendi mimi kusoma kule. Kwa hiyo nilipomaliza tu akanitoa moja kwa moja katika hiki kikundi cha Jamaatu Tablighi. Wale nikatoka nao siku 40, kule ndiko ambapo nimepata ile hamu ya kusoma, ndio nikasafiri kwenda Dar es Salaam. Kisha baada ya hapo ndio kufanya hivyo vitu vyote, kusoma kule Pwani na kwenda Tanga.
Maisha ya maeneo ambayo uliyapita na pamoja na hapa Iringa, unaonaje tofauti zake?
Tofauti zipo nyingi kwa sababu nikiangalia kwa kule Pwani kidogo kulikuwa na changamoto kwa sababu tulikuwa hatuna wadhamini wa kutudhamini katika kile chuo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya shughuli zetu wenyewe, ima tunaingia shambani kulima vibarua ili tupate pesa kwa ajili ya kununua vile vifaa vya kusomea, lakini pia na chakula. Lakini Tanga kule ilikuwa tofauti. Kule Tanga tulikuwa ni boarding, kwa hiyo chakula kilikuwa kinapatikana kama kawaida. Lakini pia kule kulikuwa na wadhamini pia, kwa hiyo hata masuala ya gharama pia ya kusoma katika ile tahfidhi, yani nimesaidiwa.
Na mpaka kufika hapa Darul Ulumi naye pia nimesaidiwa pia na mdhamini wangu ambaye ananisomesha, na mpaka hivi sasa nakaribia kumaliza pale Darul Ulumi, lakini bado amenishika mkono yule mdhamini wangu.
Hata hivyo, katikati ya simulizi yake, Hassan ananieleza maumivu makali ya moyo anayoyamiliki. Mimi Mwanaupwa natamani uguswe nayo kwa namna yoyote utakayojaliwa ili kumjazia furaha moyoni mwake. Na hii inanikumbusha kuwa siku zote watu wa kheri huzongwa na mitihani. Hasani amepoteza baba katika mazingira yasiyojulikana na hali ya mama inatia simanzi, tena ni simanzi kubwa.
Katika upande wa kifamilia bado kuna changamoto, kwa sababu naweza nikasema kuwa mzazi wangu tangu nimeondoka kipindi kile, maana nimeondoka nyumbani kama 2016. Nimeondoka kipindi kile nilimwacha pale, lakini baada ya miezi mitatu nikapewa taarifa kuwa mzee wangu haonekani. Kwa hiyo nimejaribu kumtafuta kwa namna ambayo niliyoweza, lakini nimeshindwa, ila mpaka leo simuoni. Na mama yangu pia ndo hivyo, ni yeye ni mgonjwa wa akili, yani tunaweza tukasema ni mwenda wazimu, kitu kama hivyo. Na nimelelewa sana na bibi yangu, ndo ambaye alikuwa amenilea sana mpaka kufikia hapa leo nilipofikia, na bado naendelea kuwasiliana naye bibi yangu kuhusiana na hali ya mama yangu. Lakini pia chochote kile ambacho nachokipata basi huwa mimi nawakumbuka wale ndugu zangu kule ambao walioko kule kwa kuwatumia chochote ambacho nitachokipata.
Hali ya mama ilikuwaje? Alikuwa mwanzo yuko vizuri, baadaye akabadilika au ilichangiwa na kutoonekana kwa baba?
Hali ya mama ilikuwa ipo vizuri. Yani wakati mimi nazaliwa alikuwa ipo vizuri pamoja na baba yangu. Lakini changamoto ilikuja kuanza katika wakati ambao amepata ujauzito wa mdogo wangu wa kike. Kwa hiyo pale ndipo ile hali ilipompata na mzee wangu pia akaachana naye. Kwa walishatengana muda mrefu sana. Lakini tu ni pale alipokuwa anakaribia katika ile dalili za ule ugonjwa wake.
Ulijisikiaje Mheshimiwa Waziri alipotaka wewe umsomee Surat Hashir? Na je, Sheikh Chalamila alikuambia nini pale ukumbini mara baada ya tukio hilo? Hebu tuchote siri kidogo.
Katika jambo hilo kwanza nilipata mshtuko kwanza, kwa nini amenichagua mimi ndio nisome. Lakini pia baadaye pia nikapata furaha kwamba kumbe hata mimi pia naonekana pia kwamba nasoma Qur'ani vizuri, licha ya kuwa matokeo yametangazwa sikupata nafasi katika washindi, lakini alhamdulillah kwa kuchaguliwa na mgeni rasmi nikajiona nami pia ni katika washindi pia.
Haya, sasa twende kwenye moment yenyewe jinsi ilivyotokea. Ulikwenda ukasoma pale mbele na kilichofuata kila mtu alikiona, namna ambavyo watu mbalimbali walikuwa wamekutuza na vitu kama hivi. Ulijisikiaje sasa wakati ukisoma ile Qur'ani na namna ambavyo Mheshimiwa Waziri alikutuza pamoja na watu wengine, vile ukumbi ndio ukahamasika na ilikuwaje ile hali?
Nilijisikia furaha sana kwa ile hali, kwa sababu pia sikutegemea katika mashindano haya kwamba mimi nitashindwa, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa vizuri sana, na katika mwaka ambao nimejiandaa vizuri katika Qur'an, nimefanya mraja vizuri, ilikuwa ni mwaka huu. Lakini pia kuchaguliwa na mgeni rasmi ilikuwa pia ni furaha nyingine pia tena, kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa tayari kwamba sipo katika wale watu ambao wamepewa zawadi zile ambazo zimeandaliwa na baraza, zimeandaliwa na kamati ya mashindano ya Qur'an. Lakini kwa kule kutunzwa na watu na watu pia wakafurahi pia kwa kutokana na kusoma kwangu Qur'an na kuchaguliwa na mgeni rasmi, lile jambo pia nimejisikia furaha, na alhamdulillah nadhani pia Allah atawalipa kheri watu wote ambao wamenichangia katika siku ile. Kadhi wa mkoa ni mwalimu wangu pale Darul Ulumi, na pia ni katika vijana ambao nimebahatika sana kuishi naye yule shekhe kwa vizuri, na naweza nikasema kuwa ananipenda pia. Ile siku alikuwa ananiambia kuwa mgeni rasmi amekuchagua wewe Ili usome Quran. Yani hii kwamba anakuambia wewe usikatike moyo, yani usivunjike moyo, bali hii ni fursa pia ya wewe kujiandaa vizuri pia katika mashindano mengine. Kwa hiyo ninachokushauri kijana kwamba endeleza juhudi na wala usikate tamaa kuona mwaka huu umeshindwa ukasema mwakani pia sitoweza kuingia. Kwa hiyo ni maneno kama hayo ambayo aliniambia.
Kumbe wakati akisoma Qur'ani pale kwenye mashindano, Hassan alikuwa na ukungu wa mitihani inayomwandama na hata kukosa nafasi za juu huenda ni kutokana na hali hiyo.
Kwanza sikuwa vizuri ile siku, nimetoka nyumbani na kwenda kwenye mashindano, pia nilikuwa nasumbuliwa, ni mgonjwa. Lakini pia haya mawazo ya mama yangu kuugua na kutokuonekana kwa baba yangu pia ni kitu ambacho huwa nakiwaza sana, kwa sababu sote tunaamini kuwa wazazi ni watu ambao wanatupa furaha sisi watoto. Kwa hiyo nikiona mimi kuwa nina changamoto kama hizi na mambo pia yakaenda vibaya pia katika ushiriki ule, yani sikupata kutangazwa katika washindi, lakini kwa kile kitu ambacho nimekipata mimi naamini kuwa nitamsaidia mama yangu kwa chochote ambacho ninachokipata, lakini pia baba yangu nazidi kumwombea dua Allah anifahamishe ni wapi ambapo yupo na ikiwezekana pia arejee. Lakini pia ikiwa amefariki pia basi iwe pia niweze kujua ili nisiumize tena kichwa kuwaza kwamba baba yangu yupo sehemu gani.
Tumwombee dua nyingi kijana wetu, na kama tunaweza kumshika mkono basi tufanye hivyo.
Mwamko ulikuwa ni mzuri. Ujue mara ya kwanza tulikuwa tumekata tamaa kabisa, shiriki tumekaa katika viti lakini tunaona hamna watu kabisa katika vile viti. Lakini baada ya muda mchache ukumbi ukawa umejaa, alhamdulillah. Na watu wengine pia walikuwa wamesimama pia. Kwa hiyo nasema kuwa uitikio wa mwaka huu katika mashindano yetu haya ya Qur'an Nyanda za Juu Kusini ulikuwa ni mkubwa sana, na walillahi alhamdu, nadhani washiriki wote sio mimi tu wamefurahi pia kwa uitikio wenu pia. Lakini ushauri wangu pia kwa watu wa Qur'an wa Nyanda za Juu Kusini, basi tuwahimize pia vijana wetu na watoto wetu ili wahifadhi Qur'an na pia waende madrasa, kwa sababu changamoto zipo nyingi ndiyo, lakini tuwe na mwamko, kwa sababu tukienda katika vile vyuo ambao wamesoma pale katika mashindano na vile vyuo ambavyo pia hawajasoma katika mashindano, yani mahudhurio ni ya kusikitisha sana. Unakuta watoto ni wachache, madrasa ina watu 10 na watu 5. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wazazi ambao mna watoto wenu, basi tuwahimize watoto wetu waende madrasa na wahifadhi pia, lakini pia tuwahimize pia katika kushiriki katika mashindano, kwani mashindano yale yanatia hamasa, yanatia hamu pia katika kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hata hivyo, Hassan anatupatia zawadi kwa kusoma Quran Surat Ar-Rahman katika aya kadhaa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, umeweza kumsikia ndugu yetu Hassan Salum akizungumza kuhusiana na namna alivyojisikia siku ile, na imekuwa kheri pia. Unaona mvua hii inanyesha, basi imekuwa kheri kweli kweli. Tumeweza kupata yale ambayo yalijiri siku ile, na ni matumaini yangu kwamba wewe mtazamaji utaweza kuwa umefahamu ABCD ya kile ambacho kinatokea. Kazungumza mengi, lakini moja kati ya vitu ambavyo kavizungumza ni zile changamoto ambazo anapitia za kimaisha na moja ama nyingine. Sasa huyu ni ndugu yetu, huyu ni ustadhi wetu, ni muhimu sana tukaweza kumsupport katika kile ambacho tunahisi kinaweza kikawa muhimu kwa mustakabali mzima wa Qur'ani yake, lakini pia maisha yake kwa ujumla. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Shaban Isa Mwinyikayoka au Mwanaukwa, na kutakia utazamaji mwema wa AL-AQSA Media Online mpaka wakati mwingine tukikutana insha Allah. Billahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.